Tupo na Halima na Balang'anya, huyu ni mtaalam, yani kitaaluma yeye ni afisa rasilimali watu, na ndio maana tukasema tumuite kwa sababu haya mambo wao wanapoitafuta hii taaluma kuna sheria huwa wanazisoma ili kwenda kusimamia vizuri taasisi mbalimbali.
Rasilimali watu.
Vile vile tunataka tukuangalie wewe mwanamke ambaye pengine una mgahawa wako, una ofisi yako huko, umeajiri mabinti kwa mfumo ambao wewe umejiwekea, lakini sasa kama tunavyojua mwanamke ndiye ambaye anachukua jukumu la kubeba ujauzito, na bado anatamani baada ya ujauzito ama katika ile ile hali ya ujauzito aendelee kupata chochote kitu. Sasa je, tuangalie ni namna gani wewe utaweka utaratibu wa kuhakikisha na yeye anaendelea kupata chochote kitu katika hiyo sehemu. Vile vile tutaangalia ule mfumo rasmi ambao umewekwa na serikali, namna sahihi ya kuwasimamia au wanawake ambao wanapata ujauzito na baada ya kujifungua wanaporejea katika shughuli zao za kazi. Karibu sana Bi Halima.
Asante sana.
Hebu tuanze kwanza, sheria yenyewe inasemaje? Kiutaratibu mambo yanatakiwa kuwa katika hali gani mwanamke ambaye ameajiriwa anapokuwa amepata ujauzito mpaka pale anapojifungua na kurejea tena katika shughuli zake za kazi?
Okay. Sheria ambazo kimsingi zinatumika kwa Tanzania ni mbili. Tuna sheria za wafanyakazi wa serikali ambapo ni Public Service Act, lakini pia tuna sheria ya mahusiano kazini kwa taasisi ambazo sio za kiserikali, inaitwa Employment and Labor Relations Act au sheria ya kazi na mahusiano kazini. Kwa hizi sheria zote zinafanya sawa inavyokuja swala la mama kwa mfanyakazi anapokuwa kwenye ujauzito, kabla ya ujauzito kwanza, alafu kwenye ujauzito na mpaka kujifungua. Taratibu ziko wazi na kwa watumishi wa serikali wao wana standing order ambayo yenyewe inawaelekeza sasa nini cha kufanya. Sheria imeeleza kwa upana, lakini standing order imeenda specific kwenye maeneo kadhaa. Kwa hiyo hizo sheria zote zinaangalia, lakini kwa upana wake tuna International Labour Organization ambayo nayo wanakuwa wanatoa maandiko kupitia mikataba ambayo wanafanya na wanatoa recommendations za namna wanaiona ni sahihi inavyohusiana na masuala ya kazi. Kwa nao pia wanalo la kusema kwenye hili. Kwa hiyo turudi kwenye sheria hizi mbili. Hazina tofauti sana. Mfanyakazi anapokuwa kazini akiwa na ujauzito, akishajijua tu kwamba ana ujauzito, mwajiri wake awe na taarifa if need be, kwa sababu saa nyingine hii hali ni siri, utake kumwambia mtu yoyote,
Ni kweli.
Yeah.
lakini kuna wakati ambapo ujauzito unaleta complications, na sasa kama hujamwambia hata immediate supervisor wako inakuwa kidogo changamoto.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunashauri kwamba inapotokea pale inapokuwa kuna uhitaji wa mtu kusema kwamba yeye ana ujauzito afanye hivyo ili mwajiri wake aangalie namna sahihi ya kumpa kazi. Kazi zinatofautiana, kuna ambao wako wanafanya kazi sehemu ambazo kidogo ni hatarishi kwenye risk environment, kwa hiyo wana namna yao ambao pia mwajiri anatakiwa aiangalie.
Ni kweli.
Mama mjamzito anaweza kapewa kazi ambazo ni light. Tunasema ujauzito sio ugonjwa, si ndio? Ila kila mtu anajua kwamba mimba sio ugonjwa, especially sisi wanawake tunaambizana.
Yeah. Mm. Ni ndio.
Lakini haina maana kutokuwa ugonjwa ni kwamba uko salama.
Ni kweli.
Mind you kwamba unapokuwa mjamzito unatengeneza mtu, unatengeneza uhai wa mtu mwingine kupitia mwili wako.
Kiumbe pale kabisa.
Mm.
Definitely huwezi kuwa sawa. Mengi yanaweza yakatokea, mabadiliko ya kimwili, mabadiliko ya kisaikolojia. Kwa hiyo ni lazima kuangaliwa au kuwa na mtu ambaye anauelewa kidogo aweze kushauri na kukusaidia wewe uweze kufanya kazi zako bila kuathiri hali ulionayo. Sheria ya mahusiano ya kazi na mahusiano kazini inamtaka huyu mama mfanyakazi atoe notice miezi 3 kabla ya kujifungua
Mhm.
kwamba mimi nina mjamzito, kwa sababu wengine matumbo yao haonekani na mwajiri hajui, labda hujapata complications zozote.
Ni kweli.
Kwa hiyo unamwandikia mwajiri kwamba natarajia Mungu akinijalia kujifungua tarehe fulani mwezi fulani, kwa hiyo nakuomba unipokee kwa ajili ya maternity leave wakati utakapofika.
Sawa sawa.
Maternity leave inaruhusiwa mtu kuchukua kabla. Sheria ya mahusiano kazini yenyewe inatoa Inasema unaweza ukachukua kabla ya wiki 4 kabla ya kujifungua, unaweza ukaruhusiwa.
Mm.
Kwa maternity leave sio tu lazima baada ya kujifungua, unaweza ukachukua kabla.
Mm.
Mwingine anachoka sana, hawezi kufanya kazi, miguu inavimba, hawezi kutembea umbali mrefu, anaweza akachukua hii likizo kwa wiki 4 kabla.
Ndio kabisa. Mm.
Lakini standing order yenyewe inasema angalau unaweza ukachukua same likizo pia wiki 4 kabla ya likizo kuanza. Kwa hiyo sheria zinafanya kazi, kuna vitu vichache tu vinatofauti, lakini generally vinaendana.
Mm.
Kwa miezi 3 kabla unamjulisha mwajiri, lakini unaweza ukachukua likizo wiki 4 kabla ya ujaanza maternity leave.
Mm. Kabla. Mm.
Na kimsingi maternity leave ni siku 84.
Ndio.
Siku 84. Labda itokee mtoto labda bahati mbaya baada tu ya kujifungua, hapo sasa utapewa wiki 6.
Mm. Mm. Aha, kwa hiyo kwamba endapo ikitokea hivyo bahati mbaya, nayo pia kuna muda maalum ambao umewekwa kwa yule mzazi kurejea kazini.
Ndio. Kuna muda maalum kwamba tuna ya hauko sawa tena. Yes, kwa sababu kujifungua sio tu mama peke yake.
Mm. Naam.
Kujifungua kumeshahusisha watu wawili, mama na mtoto.
Ndio.
Mtoto ana haki zake za kimsingi na tunashauriwa tunyonyeshe miezi 6 exclusively, mtoto asipewe kitu chochote.
Sawa sawa. Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo kama ni siku 84, basi angalau ile miezi 3 uwe naye sawa, kiasi kwamba hata unapoanza kazi uweze kuassign yale majukumu kwa mtu mwingine ambaye atakuwa amejifunza ndani ya hii miezi 3.
Karibu. Mm. Ni kweli.
Yeah.
Mhm.
Sorry, kuna swala umesema, Halima umesema unaweza pia ukachukua maternity leave wiki 4 kabla.
Ndio.
Sasa hizi wiki 4 zinakuwa included kwenye ile miezi 3 ya maternity ama inakuwa favor?
Inakuwa included. Yani ni siku 84. Kwa haijalishi umeanza wiki 4 kabla, ni siku 84.
Mm. Mhm.
Ila kama una likizo yako ya mwaka, haikatazwi kuchukua baada ya maternity leave.
Zitahesabiwa hivyo. Mm. Sawa sawa.
Kwamba maternity leave haingiliani kabisa na likizo yako ya mwaka.
Mm.
Na unavyoenda maternity leave inaitwa paid maternity leave. Unalipwa mshahara kama kawaida.
Mm.
Kwa unaweza ukachukua maternity leave alafu ikiisha unachukua likizo ya mwaka.
Likizo.
Yes.
Mm.
Samahani, unalipwa malipo yako kama kawaida kwa mujibu, tuseme kwa mujibu wa mkataba wa wewe na bosi wako.
Wa sheria. Ndio. Yani maternity leave ni leave kama leave zingine.
Mm.
Ila ni kwa sababu mwanamke anajifungua. Ndio tofauti ya mwanamke kwenye maternity leave labda na mwanaume.
Mm.
Ingawa wanaume wanapewa paternity leave, sijui mnajua.
Mm. Tunajua. Ya siku 3.
Oh, of course, yeah, wanapewa.
Sheria imemruhusu mwanaume kupewa siku 3, lakini haina maana iwe siku 3.
Eh.
Wapo waajiri wanaotoa siku 7.
Mhm.
Wapo, kwa sababu sheria ina provide the minimum, lakini mwajiri ana uwezo wa kujiongeza.
Mm. Sawa sawa.
Akakaa yeye na chama cha wafanyakazi kwa niaba ya wafanyakazi wakajadiliana, wakakubaliana kwamba huyu baba naye amsaidie mke wake.
Mm. Mm.
Nilisikia ishu moja mahali kwamba kuna taasisi ambazo zinatoa miezi 3
Kwa wanaume.
Wao
kwa baba pia
We.
Kwa sababu mimi naanza siku 3.
kumsaidia mke.
Siku 3
Na hizi siku 3 zinatakiwa zichukuliwe ndani ya zile siku 7
Jamani, eti siku tatu hata kusema za ukweli.
za mwanzo.
za mwanzo tu.
Mm.
Anaweza akazichukua mfululizo au akachukua leo akapumzika kesho, lakini zisizidi siku 3 ndani ya zile siku 7.
Sawa.
Yeah, hiyo ya miezi 3 ingekuwa nzuri, lakini kama wote wawili hawako ofisi moja jamani. Hali ingeangaliwa pia, maana vitu vingine tuangalie na mwajiri. Wote wako ofisi moja, afa aende miezi 3 mama mwezi, jamani.
Sasa lakini si vitengo tofauti. Kwa mfano wewe mumeo, kwa mfano wewe labda mumeo ni technician.
Lakini yake yao kimsingi.
Fundi mitambo wa hapa, wewe unatangaza huku. Vitengo tofauti, hamuathiri chochote.
Na hata ikitokea mko ofisi moja, na ndio maana ya notice ya miezi 3 kabla, unamwandaa mwajiri
Kwa hiyo wanakuwa wanajiandaa.
Sawa.
kureplace nafasi yako, na ikiwezekana kama ni miezi 3 pia kwa mwanaume, ina maana andae nafasi ya mume pia.
Mm.
Kuna mahali sijaelewa vizuri Halima, naomba unisaidie.
Ndio.
Umesema nini ndani ya jamani, mbona tena nimesahau swali langu mwenyewe.
Kweli hujamuelewa vizuri.
Kwa hiyo hujalielewa.
Maana sasa na sisi hata tunashindwa kukusaidia.
Hii kweli sijaelewa vizuri. Hii jamani, yaani limenitoka.
Kwamba labda niliposema unaweza kuchukua wiki 4 kabla.
Kwenye kila ofisi nimekumbuka. Kwenye kila ofisi unakuta ofisi nyingine taratibu, yani unalipwa kutokana na makubaliano yako wewe na bosi wako.
Na mwajiri wako.
Ehe, sasa nalipwa mimi kutokana na kazi ninayofanya. Yani sipewi labda kila mwisho wa mwezi ndo mimi napata mshahara.
Ni kama unazungumzia casual laborers.
Ehe, yani nafanya kazi ndio nalipwa.
Jioni mkipiga mahesabu unalipwa chako.
Sasa hapo utaratibu. Ehe, sasa hapo utaratibu unakuwaje mimi ninapokuwa mjamzito, Maternity leave?
Maternity leave.
Maana umesema unatakiwa pia uendelee kulipwa kama kawaida.
Kulipwa. Sheria inawazungumzia wale watu ambao ni full time employees, ambao wameajiriwa full time.
Naam. Mm.
Hayo makubaliano mengine sasa, ambapo mtu anaweza akaajiri watu kwa mazingira hayo ya vibarua na kadhalika, nadhani ni swala la kuongea, kwa sababu mara nyingi ajira za hivyo huwa ni verbal.
Mm.
Yaani ni zile mnakaa mnakubaliana kwamba mimi nataka nakuhitaji kwenye hii kazi kwa miezi fulani, kwa muda fulani.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo nadhani hata masuala haya yanapotokea ni swala la kukubaliana kwamba utaenda kupumzika miezi 3, lakini nitakusaidia labda badala ya kukupa 10,000 nilikuwa nakupa, labda nikupe 2,000, labda nikupe 5,000.
Mm. Takupa 5,000. Mm.
Kwa hiyo ni huruma, ni ubinadamu na utu
Na utu.
Mm.
ambao mwajiri anaweza akautumia, which is kitu kizuri kwa sababu unamhitaji huyu mtu.
Mm. Naam.
Kama ambavyo yeye anahitaji kupata anachopata, lakini anakuingizia kitu. Kwa sio vema ukamsaidia kwa namna hiyo.
Ni kweli. Mm. Msikilizaji, saa 4 dakika 28 bado tupo na Halima na Balang'anya. Huyu ni afisa rasilimali watu.
Taaluma.
Ehe. Kwa hiyo kuna mambo mazuri ambayo utayapata kupitia ongeza bando ya Mamamia. Tunakwenda kupata pumziko tutakaporejea.
Ili mtu aqualify kupewa maternity leave, paid maternity leave, awe yuko ndani ya within hiyo maternity leave cycle kila baada ya miaka 3.
Mm.
Kwa maana mara moja ndani ya miaka 3 ndio mwanamke anatakiwa apewe maternity leave.
Mm. Ndio. Mhm.
Sasa ikitokea
Na mimi nikataka kuuliza hapo.
Mbona shughuli?
Maana unajua kuna ile unakuta pacha hii pacha ya nje hii.
Ya nje.
tunawaita vodafasta.
Sasa ikitokea hiyo inakuwaje?
Sasa ikitokea umepiganisha, sheria inatambua kwamba unahitaji kuwa na afya njema ili uweze kurudi kazini, itakupa wiki 6, si ndio?
Mm. Ndio. Mhm. Aha.
Kwa hiyo kama sheria inatambua, inaona wiki 6 zinamfaa huyu mama apumzike, hata kama alikuwa haqualify, ingawa kisheria sasa kama ni mfumo rasmi utakatwa ndani ya likizo zako zinazofuata, utafidia,
Mm. Mm. Aha, yani kwamba kwa mfano nimejifungua huu mwaka.
unaazimwa zile Na uko ndani ya leave cycle.
Maana hiyo itaingia wakati nanyonyesha.
Yes.
Ina maana hapo mwakani tena lazima nitashusha, nitajifungua.
Inji.
Sija kuelewa.
Yani kwa mfano mimi nimejifungua mwaka huu mwezi wa 5. Wakati nanyonyesha mwezi huu wa 8 jambo lingine likajiri.
Jambo likajiri.
Ina maana hapo tukipiga hesabu ina maana mwakani tena mimi nitajifungua
Yes, upewe maternity leave. Ndio maana yake.
kwenye mwezi wa ngapi hivi. Kwa hiyo ina maana hapo napewa tena maternity leave nyingine ama sheria inaelekeza vipi?
Utaazimwa wiki 6.
Ah, nitaazima. Hapo naazima wiki 6.
Wiki 6 ambazo utakuwa unakata.
Okay.
Sasa ni makubaliano yako na mwajiri kwamba utanikata wiki mbili mbili kwenye kila mwaka ndani ya miaka 3 nitakuwa nimezimaliza, kwa sababu lazima uzifidie, hazikuwa haki yako.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Mhm. Mm.
Lakini kwa kujiongeza unaweza ukachukua likizo yako kubwa ile ya wiki 4 kwa wale ambao wanaenda likizo ya siku 28 ukaitumia kwenye maternity leave, au alafu wiki 2 ndo ukaongeza zile za mwajiri.
Mm. Ndio. Ndio.
Lakini pia madaktari wamekuwa wakisaidia actually, wanatoa ID, kwa hiyo ina cover.
Mm.
Halima, nina mambo mawili.
Ah.
Vipi ikitokea amejifungua mapacha?
Mm.
Na pia kuna swala hili la mafao, unajua.
Mimi ndio nilikuwa natamani kwa sababu hichi alichokizungumza hapa kinaendana na mafao. Nilikuwa natamani kabla ya kwenda kwenye hiyo, maana tujue je kuna utaratibu wa maternity leave ya watoto mapacha. Maana kuna mwingine anajifungua wale wawili, kuna mwingine anajifungua watatu, wengine watano.
Wengine watano. Mimi namjua kabisa rafiki yangu watoto watano. Nitawaonyesha Instagram. Ukiwaona watoto wake mbona unapenda.
Aisee, Mungu ni mwema.
Sasa hivi watoto sijui wana miaka 3, lakini watoto watano.
Aisee.
Wawili wa kike, wa kiume watatu.
Sasa tuanzie kwanza kwenye hili, kuna lile linaitwa fao la uzazi.
La watoto
Kama ile la kama ile la pacha.
kabla la mapacha.
Kuna lile fao la uzazi. Hivi ile inakuwaje? Utaratibu inakuwaje? Yaani mwajiri anatakiwa aniombee kwenye ule mfuko wa jamii ambao nimeuchangia, au nani anatakiwa apeleke taarifa kule kwenye ule mfuko?
Au unaenda mwenyewe.
Mm? Maana hizi pesa bwana.
Hapa sasa kunayo maneno.
Mm.
Mbona maneno?
Mbona maneno?
Kama sio majambo.
Hapa kunayo masuala hapa.
Ehe. Ehe.
Tuna mifuko miwili, kwa maana ya mifuko ya hifadhi ya jamii tunaita.
Naam. Ndio.
Tuna NSSF, National Social Security Fund, lakini tuna PSSSF, Public Service Social Security Fund.
Ndio. SR. Ndio. Mm.
Hii mifuko yote inatoa mafao ya maternity kwa mama aliyejifungua mfanyakazi ambaye anachangia kwenye hii mifuko.
Mm.
Utaratibu ni kwamba kwanza, sio kwamba umeanza kazi leo, mwakani umebeba mimba yako, mwaka kesho kutwa ukategemea upate kibunda, sahau.
Mm. Mm. Ukaenda kuomba fao la uzazi. Mm. Mm. Waambie kabisa sikieni.
Uwe umechangia miezi 36, miaka 3.
Sawa sawa.
Sifa ya kwanza ili uqualify kupata chochote kitu.
Kupata fao la uzazi. Mm.
Lakini la pili, uombe ndani ya miezi 3 ya maternity.
Mm. Kipindi kile nachokuwa maternity.
Siku 90 zile umejifungua mpaka una maternity leave inaisha.
Mm.
Sasa maternity ni siku 84, lakini wao wameweka siku 90, wameweka per days.
Mm.
Unatakiwa uapply. Sasa ukiniuliza mimi kama mtu wa rasilimali watu, nitakwambia sioni ikiwa sawa.
Mm. Mm.
Kwanza turudi pale kwamba kwenye hifadhi ya jamii ambapo ingeweza kuwa imeboreshwa zaidi ya hivi, lakini kwa nini siku 90?
Mm. Ndio. Sawa sawa. Mm.
Kiutaratibu mtu ukijifungua unapewa maternity leave ambayo ikiisha ndani ya miezi 6, baada ya yani tuseme ndani ya miezi 9, kwa maana umekaa nyumbani miezi 3, alafu kuna miezi mingine mbele 6, jumla yake miezi 9.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Ile miezi 6 unatakiwa utoke masaa 2 kabla ya muda wa kazi.
Kabla.
Sijui hilo kama mnalijua mwenyewe mna.
Hilo tunalijua.
Aha.
Mm.
Sasa kama hivyo ndivyo, kama sheria inatambua huyu mtu atoke masaa 2 kabla, ina maana bado huyu mzazi yuko kwenye kipindi cha uzazi.
Sawa sawa.
Kulea ni process.
Ni kweli.
Na ndani ya hii miezi 9 ambayo hata kisheria ilionekana kwamba ni sawa kwa huyu mama kuwa na muda wa kukaa nyumbani full time, lakini kuwa na muda wa ziada yani wa kurudi kazini mapema, ina maana iliona kuna sababu ya kufanya. Sasa kwa nini mifuko isi extend hizi siku 90?
Mm.
Kwa sababu hizi siku 90 zina mambo mengi ndani yake. Huyu mama amepitiwa, huyu mama amekuwa hajaanza kwenda kazini, labda amejifungua kwa complications kidogo, hizi kujaza hizo form labda ni mpaka aende kazini, mpaka aende kumfuko kwenye hifadhi ya jamii anakochangia, ni go and return ambazo
Ni kweli. Mm.
Mchakato.
labda anaweza asizimudu.
Ni kweli.
Kwa nini basi isiongezwe mpaka angalau hiyo miezi 9 ili huyu mtu aweze kupata hela yake?
Sawa sawa.
Kwa sababu mchango ni wa kwake, yeye ndo anachangia huo mfuko. Kwa nini
Ndio.
Yeah.
umbanebane? Kwa nini umpe masharti magumu azifu hiyo hela haimhusu?
Eh.
Amejichangia mwenyewe. Kwa hiyo unapokuja swala la kuichukua, mwachie kama ulivyokuwa unachukua. Tena wanadai kweli
Eh.
Se.
Sana eh.
kweli inapokuja kuchangia mifuko na penalty na nini.
Eh.
Sasa huyu mtu kama ni hela zake ulichukua mpaka kwa penalty, akichelewa mwajiri akichelewa kuremit hizo fund, kwa nini basi na yeye usimpe uhuru?
Kabisa. Kupeleka eh.
Ukamwekea basi angalau miezi 9.
Ni kweli kabisa.
Hilo. Lakini pesa inayotolewa ni mshahara wa mwezi mmoja.
Mm.
Mshahara wako mwezi mmoja ule ndio fao lako.
Ndio. Mm.
Ikiwa mshahara unazidi milioni 1, basi utapewa milioni 1.
Mm.
Ndio kwa utaratibu kwenye mifuko ya hifadhi uko hivyo.
Mm-hmm. Sasa turudi kwenye lile swali lingine ambalo Rita ameuliza kwamba ikitokea huyu mwanamke yeye amejifungua mtoto zaidi ya mmoja, je, maternity inabaki vile vile ya siku 86 ama zitakuwepo siku 100 na ngapi hapo?
Watoto wengi.
Maana kila mtoto na siku zake.
Umeweka vizuri kusema mtoto zaidi ya mmoja.
Mm.
Asante Yusta, kwa sababu sheria inasema hivyo pia.
Sawa sawa.
Mtoto zaidi ya mmoja.
Ndio.
Wanaweza wakawa wawili, wanaweza wakawa watatu, na kila wana majina yao. Wawili wataitwa twins, watatu wataitwa triplets, wengine wataitwa quadruplets, whatever, lakini mtoto zaidi ya mmoja.
Ya mmoja.
Sheria ya mahusiano kazini yenyewe inatoa siku 100.
Wow.
100. 84 plus 16 siku 100.
Mm.
Lakini sheria ya public service kwa maana ya standing order ambayo ya watumishi wa umma inatoa wiki 2 za ziada. Kwa hazina tofauti kubwa.
Mm. Mm-hmm.
Kwa kimsingi unapewa wiki 2 za ziada kwa ajili ya nyongeza uliyoipata, baraka ya ziada uliyoipata.
Sasa au marafiki zake huyo rafiki yake Rita hizo sinaona kama wiki mbili pia hazitoshi.
Toshi jamani, ndio nilikuwa nasema kwa nini wasingeangalia?
Kidogo yeah.
Kwa sababu serious watoto watano unajua nitawaonyesha muone.
Wangeangalia na idadi kwa sababu watano
Labda nyie wote wa mama hivi unaionaje ile hali ya kipindi cha kunyonyesha ambapo unakuwa na hangover ya mtoto huyu mmoja?
Yani
Mimi nachukulia
mmoja,
kusema za ukweli.
ambapo usiku unakesha, asubuhi uamkie kazini, ile hali ile.
yani
Sasa wamekuja wawili, wamekuja
Aisee.
watano.
watatu, mpaka watano, yani inakuwaje hapo?
Mimi ndo nazidi
Yaani unajua unaweza ukaacha
Alafu ndani ya siku 100
kukauka.
kazi.
urudi kazini.
Aisee, unaacha.
Unaweza ukaacha kazi.
Nakumbuka kuna mmoja ilitokea Mbeya, mkewe alijifungua watoto wanne. Yule mume sasa, mke alikuwa ni mfanyabiashara sokoni, mume alikuwa ni mwalimu ameajiriwa. Sasa kwa hali jinsi ilivyokuwa vile mke wake aliacha kazi.
Inabidi angalau kwa sababu majira ya mwanamke ni ya kujipangia,
Aliacha kazi. Eh. Eh.
Oh yeah, haina shida eh.
bora hivyo kwamba wewe nenda asubuhi, mimi nitaenda jioni, tusaidiane hao watoto.
Eh. Aliacha kazi. Maana kiukweli ilikopo, yani ilikopo ni
Kuna haja ya kureview.
Wewe unapendekezaje binafsi?
aise utoboe.
Mimi ningetamani sana kwa watu ambao ingeweza kuwekwa miezi 6, sio mbaya, kwa
Mm. Mm.
Yeah.
sababu tunaambiwa hata kunyonyesha, unyonyeshe usimpe kitu chochote. Sasa angalau kwa huyu wa miezi 3 unaweza kusema nitayakamua, nitayaacha, unaweza sijui ukajipajipa hapo, lakini ila ukisha kuwa wengi na waza kwa sababu utakula vitunguu saumu, utakula tangawizi, utakula pilipili manga, utakula nyanya chungu ili maziwa ya wengi, lakini bado
Eh. Ndio. Eh. I say. Maana hata yale utakayoyakamua kabisa.
Yaani hata kama kukamua,
utalala,
Kabisa.
unakamua chupa ngapi?
utalala.
We, kabisa Ulaya utapata maradhi.
Utaingia, jiuliza kwamba utaingia kazini ukiwa na akili gani? Sipati jibu.
Mm.
Sipati jibu. Kwa kuna uwezekano mkubwa huyu mtu asiperform vizuri.
Kabisa.
Sasa kwa nini umbebe mtu ambaye haperform vizuri na unajua ungeweza kumsaidia? Kwa sio mbaya.
Binadamu.
Sio mbaya kama ingekuwa kama kuna taasisi ambazo zinawapa wanaume paternity leave miezi 3.
Mm.
Na si ajabu hata amhudumie huyo mtoto, si ajabu hata amsaidie huyo mama.
We.
Kabisa.
Labda anashinda grocery ya jirani hapo.
Ya jirani hapo yeye.
Kwa nini usimpe huyu mama ambaye sasa ndio ana jukumu la 100% kwa huyu mtoto miezi 6?
Miezi 6. Sawa sawa.
Inawezekana, ni swala la kuamua.